Za Singida.
Nzuri za Dodoma, mnaendeleaje?
Mko salama? Nimekuja kuwatembelea kidogo.
Sijambo. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu, karibu ukae.
Asante. Asante.
Na tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka kesho, mwaka 2025, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kushirikiana na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, tunaona upo umuhimu wa kuwaelimisha wananchi na wadau mbalimbali juu ya ubaya wa rushwa na wajibu wao ni nini katika kipindi hiki ili waweze kuhamasisha. Lakini kwa kuanzia kwanza, ningependa niwaelimishe wananchi wa mkoa wa Singida wafahamu maana ya neno TAKUKURU. Wengine wanasikia TAKUKURU lakini hawajui TAKUKURU ni nini. Tunapoongelea TAKUKURU tunaongelea Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Na jina hilo la Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa limebeba majukumu makuu mawili ya taasisi ambayo ni kuzuia na kupambana. Tunapoongelea kuzuia, tunamaanisha kutoa elimu kwa wananchi. Tunavyoelimisha madhara ya rushwa, maana ya rushwa, wajibu wao ni nini katika kupambana na rushwa. Lakini pia tunafanya utafiti. Utafiti huo unahusisha kubaini mianya ya rushwa iliyopo katika maeneo mbalimbali ya kutolea huduma, ili ofisi iweze kushauri serikali namna gani hiyo mianya iweze kuzibwa au kuzishauri taasisi husika. Lakini pia katika kuzuia tumepewa jukumu la kufuatilia miradi ya maendeleo. Na lengo la kufuatilia miradi ya maendeleo ni kuhakikisha thamani ya pesa inapatikana na kwamba miradi inatekelezwa kwa kiwango kinachotakikana na kwa wakati. Sasa katika kufuatilia miradi ya maendeleo, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tunashirikiana na wadau wa miradi husika kwa kufuatilia hiyo miradi kuanzia katika hatua za awali. Tunaangalia kama inatekelezwa kwa mujibu wa BOQ na kama kuna mapungufu tunayabainisha yale mapungufu, na tunakaa kikao na wadau kujadiliana yale mapungufu yaliyobainika ni namna gani yaweze kuzibwa. Sasa hiyo ndo majukumu makuu ya TAKUKURU ambao wananchi wanapaswa wafahamu. Sasa katika kipindi hiki tunachoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ninapenda niwaombe wananchi wa Singida kuambia kwamba wamepewa dhamana kubwa sana ya ni haki yao ya kikatiba ya kuchagua kiongozi wanayemtaka, wanayempenda. Kwa hiyo naomba watambue thamani ya kura yao. Kura yao ina thamani kubwa sana. Na watambue kwamba rushwa ina madhara makubwa sana katika uchaguzi. Lakini wajue umuhimu wa kuchagua kiongozi bora, madhara ya rushwa katika uchaguzi, kwa maana kwamba rushwa katika uchaguzi inaondoa demokrasia. Kwamba ule uchaguzi unakuwa sio wa haki. Kunakuwa na ule mnyonge ambaye hana hela anashindwa kuchaguliwa, lakini ana uwezo wa kuwatumikia wale wananchi. Kwa hiyo atapita mtu ambaye hana uwezo na hata watumikia. Lakini pia rushwa ni kansa ambayo inatafuna imani ya wananchi kwa serikali yao. Kwa hiyo wananchi wanakosa imani kwa serikali. Rushwa ni dhambi, hata maandiko matakatifu yanakataza rushwa. Lakini pia rushwa ni uhaini. Rushwa ni adui wa haki. Rushwa inapokonya haki na inapindisha sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo ni vyema wananchi wakatumia demokrasia yao ambayo iko hapa nchini kwa kumchagua kiongozi asiyetoa rushwa. Lakini nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Singida kwamba lengo la uchaguzi ni kupata maendeleo. Palipo na maendeleo hakuna rushwa. Penye rushwa hakuna maendeleo. Lakini kiongozi aliyechaguliwa kwa rushwa atakuwa mla rushwa. Kwa hiyo wasichague kiongozi ambaye ataendeleza rushwa. Na mtu akiendeleza rushwa anazuia, anarudisha nyuma jitihada za serikali za kuzuia na kupambana na rushwa ambayo inajitahidi ili rushwa iondoke na wananchi wake wapate huduma bora. Lakini pia niwaombe wananchi kwamba kila mdau ashiriki wa mkoa wa Singida, mwananchi na mdau ashiriki kikamilifu katika kuzuia na kupambana na rushwa katika kipindi hiki tunachoendelea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, lakini na katika kuzuia rushwa katika miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika maeneo yao. Natambua kwamba kwa sasa hivi serikali imetoa hela nyingi sana kwa ajili ya ujenzi wa shule za kata za sekondari. Sasa wananchi wajitokeze kwa wingi kufuatilia hiyo miradi inavyokwenda.
Na wanavyoona mradi hauendi basi watoe taarifa TAKUKURU. Lakini kwamba wananchi wanahamasisha kutoa taarifa kupitia simu namba 113 ambayo ni simu ya bure, alipi chochote. Serikali ilishawezesha. Kwa hiyo yeye ni kazi yake ni kupiga tu 113, anatoa taarifa TAKUKURU. Na sisi TAKUKURU tuko tayari kufanyia kazi taarifa zinazotolewa, na tuko tayari masaa 24 yote tunafanya kazi. Lakini pia anaweza kapata taarifa za TAKUKURU kupitia Facebook, tuna TAKUKURU app, tuna Twitter, lakini tuna TAKUKURU Online TV. Pia niwahamasishe wananchi wawe wanaingia huko, hasa vijana ambao muda mwingi wako kwenye mitandao, watumie TAKUKURU TV kuangalia matukio mbalimbali na kujifunza mambo mengi. Ataona mambo mengi, lakini pia waingie huko TAKUKURU app, atatoa taarifa na vitu vingi anavyotaka atapata kule option, kwa sababu wao ndo wajanja na vijana ndo kizazi ambacho kinategemewa. Kwa maana kwamba chenyewe kikielimika, kipata elimu ya kutosha, kitaisaidia sana taifa. Tutakuwa na taifa lenye vijana bora na watumishi waadilifu. Kwa hiyo ninawasihi sana sana wananchi wa Singida na wadau mbalimbali washirikiane kikamilifu na TAKUKURU katika kuzuia na kupambana na rushwa, tukiamini kwamba rushwa ni mbaya, lakini rushwa inapelekea uwepo wa kuendelea na madawa ya kulevya. Lakini naomba pia waipate hii elimu. Nimkaribishe ndugu yangu kamishna mzee uweze kuwaelimisha wananchi wa Singida watambue ubaya wa dawa za kulevya, waweze kuwazuia, kuwapa elimu wa vijana wao waepukane, kwa sababu ni tatizo kubwa linaharibu kizazi. Karibu sana.
Kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Singida, leo nimefika mkoani kwako, moja ya mikoa yangu ya kikazi, nikitokea Dodoma ambapo ndio makao makuu ya kanda. Kanda ya kati ya Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya inahudumia mikoa minne kwa maana ya Dodoma, Singida, Tabora na Kigoma. Katika wiki hii nimeona nifanye ziara mkoa wa Singida, mmoja kati ya mikoa yangu, na baada ya kufika tu jana, leo nimeona nianzie ofisini kwako hapa. Sababu kubwa ni kutekeleza maagizo ya viongozi wetu wa juu. Ikumbukwe kwamba mwezi wa 5 mwaka 2023, kwa maana ya mwaka jana, taasisi hizi mbili viongozi wetu waliingia makubaliano maalum ya ushirikiano wa kufanya kazi pamoja kwenye eneo hasa la utoaji elimu kwa umma. Hivyo tunapaswa kutekeleza maagizo ya viongozi wetu kwa vitendo. Mimi kukanyaga kwenye ofisi hii kama ambavyo tumefanya mawasiliano toka jana, nimekuja na timu yangu ya maafisa elimu jamii kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, kama ambavyo tumezungumza na wewe umenipa maafisa wako. Sasa hivi wamekwenda shuleni, shule za mkoa wa Singida kwa ajili ya kutoa elimu. Maana yake tuna interpret kwa vitendo maelekezo ya viongozi wetu wa juu. Niseme kwa ufupi tu kwamba sheria namba 5 ya mwaka 2015 ndiyo iliyounda Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, ambayo mwaka 2017 mwezi Februari ndiyo mamlaka ilianza kuchukua majukumu yake rasmi ya kupambana na dawa za kulevya. Hivyo moja ya eneo la msingi kabisa ni elimu kwa umma ili kunusuru kizazi hiki kisijiingize kwenye matumizi na biashara haramu ya dawa za kulevya. Ndio maana na sisi sasa tunatekeleza majukumu yetu huku chini. Hili ni eneo la msingi. Ukiwa unatoa maelezo yako, umeeleza madhara ya rushwa, hasa kuelekea kwenye kipindi muhimu cha uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa mwezi Novemba mwaka huu. Umesema hapa kwa uchungu kabisa kwamba rushwa inamfanya anayeona asione, namgeuza mtu kuwa kipofu, inageuza halali kuwa haramu. Hii ni rushwa. Kama unageuza halali kuwa haramu, maana yake tunapata tabu kwenye eneo la dawa za kulevya, kwa sababu watumiaji, wauzaji wa dawa za kulevya tools yao ni rushwa. Ndio maana viongozi wetu na serikali ilikaa ikaona hawa watu lazima wafanye kazi pamoja, maana maeneo haya yanategemeana. Kwenye eneo la dawa za kulevya, bila rushwa dawa hizi hazifiki chini, lakini kwa sababu wanatoa rushwa kwenye mnyororo mzima mpaka kwa mtumiaji, Maana yake ndio maana wanafanikiwa. Lazima tufanye kazi pamoja kuhakikisha tunafikisha elimu juu ya madhara ya matumizi ya dawa za kulevya, lakini pili, biashara hiyo. Maeneo mengi ukiona biashara inaendelea, ujue wapo watu wanapewa rushwa. Ni lazima tushirikiane kuhakikisha taarifa za rushwa zinatolewa kama ulivyoeleza kwenye namba 113, lakini taarifa za dawa za kulevya kwa maana ya watumiaji, wauzaji zinatolewa kwenye namba 119. Hii nitoe wito na kuwaomba kama ambavyo ulitangulia, wananchi wa mkoa wa Singida wana nafasi ya kushiriki kwenye vita dhidi ya rushwa na vita dhidi ya dawa za kulevya kwa kutoa taarifa aidha kwa simu au kwa kutuma ujumbe mfupi wa maneno kwenye namba hizi 113 taarifa za rushwa, namba 119 ni taarifa dhidi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo eneo hili ni eneo la muhimu, na ndio maana sisi tunatekeleza sasa changamoto utekelezaji wa maelekezo ya viongozi wetu dhidi ya vita dhidi ya rushwa pamoja na dawa za kulevya. Kimsingi dawa za kulevya zina athari kiuchumi, kijamii, diplomasia, usalama, kwa pamoja. Ndio maana serikali ikaweka nguvu kuhakikisha ili tupate utawala bora ni lazima tupige vita rushwa, tupige vita dawa za kulevya. Kinyume cha hapo hatuwezi kuwa na kizazi sahihi. Ukienda kwenye eneo hilo la uchaguzi wa serikali za mitaa, tunawaomba wananchi msichague viongozi ambao katika maeneo yenu mna taarifa wanajihusisha na dawa za kulevya, wanajihusisha na rushwa. Mkichagua viongozi wa aina hiyo, madhara hayo ni makubwa kwenye jamii inayotuzunguka, hata kwa nchi. Kama ambavyo ulitoa wito, na mimi napokea kutoa wito huo, kwanza kwa wananchi wote, pili maeneo specific hata ndani ya chama, na sisi tutoe wito na tutafika mpaka kwenye chama kueleza tatizo la rushwa, tatizo la dawa za kulevya, athari yake itaweza kutengeneza viongozi ambao si salama kwa taifa letu. Tumsaidie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia viongozi wa taasisi zetu mpaka sisi watendaji huku chini kuhakikisha tunapiga vita rushwa na dawa za kulevya. Mimi nakushukuru sana kamanda wa polisi, kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Singida, kwanza kwa mapokeo pamoja na msaidizi wako, mmenipokea vizuri. Jana tumepata kuongea kwa kina kuhusu tatizo la rushwa na tatizo la dawa za kulevya na hasa linavyoathiri mkoa wa Singida. Leo nilisema nifike kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba napata maafisa elimu wa TAKUKURU waungane na maafisa wangu waende wakafanye kazi ya kutoa elimu. Mimi nakushukuru sana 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 Kamanda Sipha Mwanjala ndani ya mkoa wa Singida. Nakutakia majukumu mema.
Karibu sana.
Asante sana.
CALES TV kila siku.